Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. GIGY Money, aise, watu bwana, maisha yanabadilika eh? Ya, maisha yanabadilika sana. GIGY Money ni moja kati ya watu ambao walikuwa hawaamini kwamba ndoa ni moja kati ya kitu cha heshima sana hapa duniani. Walikuwa ni watu ambao wanaamini kwamba mtu bwana, unaweza ukaishi maisha yoyote na ikawa fresh tu, yani ikawa poa tu. Sio lazima mtu uoe au uolewe. So GIGY Money alikuwa anaamini kwamba yeye kama hivyo kukaa na mwanaume bila ndoa na nini ni fresh tu. Lakini imefika wakati GIGY Money bwana ametamani ndoa, ametamani astirike, amechoka kufanya zinaa, ametamani hararishe awe na mume wake ndani. Watu wengi sana walikuwa wanasema Nandy atashuka kimziki baada ya kuwa ameolewa, lakini mwisho wa siku mziki wake uko pale pale, maisha yanaendelea, show anapata, madili anapata, mziki unaenda. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kimeharibika. Unaona bwana, kina Wolper hawa hapo wameolewa, lakini bado wako fresh tu, na watu wengine kadha wa kadha wameolewa na wako fresh kabisa. So GIGY Money pia ametamani ndoa kwa mara ya kwanza. Nimemuona GIGY Money bwana akisema jamani, mimi nilisema kwamba sitaki ndoa, ila sasa hivi naitaka ndoa kwa udi na uvumba, nataka niolewe jamani. Sasa GIGY Money, ukiolewa mama, unaweza kutulia ndani, ukakaa ukahakikisha kwamba mwanaume wako anaheshimika, anapewa haki zote za ndoa, kumpikia, kumfulia, uwepo nyumbani kuanzia saa 12 au saa 11 za jioni, uwepo nyumbani, uache kwenda kidimbwi na nini, au ndo vile kwamba labda unapata mwanaume pia wa kufanana naye. Ni wote ni waluka vidimbwi, wote ni wapenda club, ni wapenda starehe. So yeah, tumsikilize hapo GIGY Money akizungumza.
Jamani, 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 wanaume mnaogopa ndoa, mnaogopa kutuoa jamani. Kabla hata tujaitwa ejigo, mtustili, mtustili. Watoto 2000 ndio wanakuja, watoto 97 tutapata aibu, mtustili. Hivi nilisema sitaki kuolewa, nataka nyie, nataka ndoa, nyie ni stilini nyie, nasikia aibu. Jamani, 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 wanaume mnaogopa ndoa, mnaogopa kutuoa jamani. Kabla hata tujaitwa ejigo, mtustili, mtustili. Watoto 2000 ndio wanakuja, watoto 97 tutapata aibu, mtustili. Hivi nilisema sitaki kuolewa, nataka nyie, nataka ndoa, nyie ni stilini nyie, nasikia aibu.
Huyu akaja akasema nimecheka, si ndo huyu alikuwa hataki ndoa au nakosea? Huyu akaja akasema bado hujasema na utasema. Huyu akaja akasema yani mpaka useme. Huyu akaja akasema na utasema, yani mpaka useme, yani hapo bado. Huyu akaja akasema kwamba mwishowe nitaanza kulia. Mwingine pia akaja akasema yani nampenda GIGY Money, kasahau kabisa, sio shida zake. Kwamba bwana amesahau kabisa kwamba yeye ndo alikuwa anasema hataki ndoa. Yeye ndo alikuwa anasema oh, ndoa sijui nini nini sijui nini nini, lakini sasa hivi anasema anaitaka ndoa kwa udi na uvumba. Unaona bwana, sometime pia unaona umri wako unaenda, kwa sababu GIGY Money anasema kuna wale mibinti ya mwaka 2000 na ya mwaka kuanzia 2000 inakuja kwa kasi sana, kina Paula, kina Sonia, Abigail Chams, hao wanakuja kwa kasi sana, generation mpya inakuja kwa kasi sana. So wanasema wanaume sasa hivi wanataka wale mabinti. Kwa hiyo manake hawa GIGY Money anasema wenyewe wa kuanzia 97 soko linaenda linaisha. Unaona bwana, wanaume wanataka watoto wa mwaka 2000, wa 97 soko linaenda linaisha. So anasema jamani, hapa inabidi ni kuolewa chapchap, la sivyo utadharirika. Yakaja akasema nimecheka kama mwehu, kwa sababu kwamba wa 2000 tushafika. Yakaja akasema hodi hodi twaingia, kwa sababu kwamba inshallah GIGY Money nakuombea Mungu atakupa mume mzuri tu. Yakaja akasema yani mpaka useme bado hujasema. Yakaja akasema eti kitaumana. Yakaja akasema eji go, kwa sababu kwamba apige simu mbinguni, kwa sababu kwamba where are you coming this time, let's get married.
Mwingine pia akaja akasema kwamba twini wangu wewe ni kiboko Gift. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani bado hujasema, kwa sababu kwamba kachoka kujiuza jamani. Akaja akasema kwamba muoe nani chizi huyo, kwa sababu kwamba yani hapo bado na utasema. Huyu akaja akasema kwamba okay, inshallah Mungu akujalie upate mume mwema heri, mwenye heri na wewe. Anasema kwamba tena ampende na mjukuu wangu Maira. Naona bwana. So yeah, hapa anasema GIGY Money anaombewa apate mwanaume mwema, mwenye heri, mwenye safi, moyo mzuri. Kwa sababu kwamba ila huyo akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kama Bobrisky. Akaja akasema kwamba kisha yule mwenzie ni mume. Sio maana gani? Huyu akaja akasema bado hujasema. Yaani GIGY Money mpaka useme. Kwa sababu kwamba mwambie akae kwa kutulia sasa. La sivyo atahangaika sana. Unaona bwana. Yakaja akasema jione ulivyo feki kama umechorwa. Unatakiwa kuwa natural. Unaona bwana, ndo upate mume. Yakaja akasema chezea watoto wa 2000 wewe. Chezea watoto wa 2000 wewe. 2000 asivyo anaita 2000. So yeah, kina Paula jamani wanakuja ku take over. Kina Paula wanakuja kupindua soko. So anasema GIGY Money kwamba sisi jamani wa mwaka 1997 soko letu limeisha. Inabidi tujanjaluke bado mapema, la sivyo tutadolola. Yakaja akasema kwamba pole yake, lakini sidhani kama anaweza kupatikana mwanaume wa kumuoa. Kwa nini asipatikane jamani? Huyu akaja akasema kwamba nimecheka kama fala, kwa sababu kwamba GIGY Money ni chizi kweli kweli. Haya bwana, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba GIGY Money wewe ni hatari. Anasema kwamba na tunakuja kweli. Huyu akaja akasema jamani, hata mimi pia naweza nikamuoa GIGY Money. Yo, nimekubaliana tu. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.